Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, wakati mwingine mzuri sana huwa hapa nakwenda kuzungumza na ALLAN KINGDOM. You can even, yani huwezi imagine kwamba Allan nimeongea naye almost miaka 6 iliyopita. Wakati huo SnS ni kampuni mpya kabisa, channel mpya, tunatumia microphone ya blue bahari. Kakujia kwenye ofisi iliyokuwa ya Kajala, ndio ulikuwa umefika kwa mara ya kwanza kuonana na wewe. Leo ni miaka 6 mzee, na ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Mambo vipi mzee?
Safi tu, poa. Poa tu.
Au sio? Habari za Marekani?
Safi.
Hivi bado uko city gani?
Niko Minnesota kwa sasa hivi.
Minnesota bado?
Yeah.
Minneapolis.
Minneapolis, St. Paul.
Oh, Minnesota ndo state, ndio?
Yeah, Minnesota ni state.
Okay.
Yeah.
Kule naambiwa kwamba Somali wengi sana kule.
Wasomali, wa Ethiopia, alafu wa Kenya wanafuata. Watanzania tupo, lakini sana sana Wasomali na wa Ethiopia.
Aha. Kwa nini iko hivyo?
Mimi nafikiria wana programs tu ambazo zinasaidia watu ambao wanatoka hizo nchi.
Okay.
Yeah, wana programs wanasomesha watu, watu kuishi kule na kuna baridi. Kwa hiyo watu wengi hawataki kuishi kwenye hiyo climate, kwenye hiyo baridi.
Ah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo wanaona sasa nani anahitaji, nani ana mahitaji, na wanawasaidia ili na economy na biashara ziendelee.
Okay.
Kwa hiyo ndo wanawaleta wa Somali, wa Ethiopia.
Yeah.
Yeah.
Well, so miaka 6 ni mingi sana kuweza kuassume kwamba watu wote wanakumbuka ama wengine wanajua hiyo interview.
Yeah.
Kwa hiyo tunaichukua toka mwanzo kabisa. So Allan mimi nilimfahamu baada ya kushirikishwa ni mama yake ni Mtanzania, alafu baba ni South Africa, si ndio? Lakini nilimfahamu baada ya yeye Allan kushirikishwa na KANYE WEST, au sio? So Kanye alimshirikisha katika ngoma inaitwaje ile ngoma kweli?
All day.
All Day, All Day, na mkaperform kwenye Brit Awards, au sio?
Yeah. Brit Awards, yeah. Yeah.
Na KANYE WEST na washikaji na Allan alikuwepo, piga moja chorus kali sana. Kwa hiyo baada ya hapo hiyo sasa ni miaka 6 iliyopita hiyo, alipokuja nikasema inabidi nizungumze na Allan ili tuweze kumjua vizuri zaidi. Kwa hiyo nataka tuichukue kidogo ili at least uweze kujua why Allan ni msanii mkubwa sana Marekani na kwa nini tunatakiwa tujivunie, kwa sababu ana damu ya Kitanzania, Ukuriani kabisa kule Mara, au sio?
Pia.
Yes. So twende moja kwa moja pale kwa wale ambao hawakufahamu. Ikawaje mpaka Yeezy akakufahamu wewe?
Mimi nilikuwa tu yani na hustle, napiga show, niko Twitter, niko Instagram, najaribu tu kusambaza mziki yangu. Kwa hiyo mimi tu nilikuwa na hustle.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu ambao nakuaga nao ambao walianza kunisikiliza. Wakina Virgil Abloh, rest in peace Virgil Abloh, ambaye alikuwa designer wa Louis Vuitton na ana brand yake ya Off-White.
Yeah.
Kuna mwimbaji mwingine
So Virgil umeanza kufahamiana kitambo naye? Yaani alikufahamu wewe au alikufahamu kabla ya Kanye?
mitandaoni kabla ya Kanye.
Ehe.
Kwa hiyo washikaji zake ndo walikuwa wananifahamu na mziki yangu walikuwa wanaikubali.
Mhm. Yeah.
Kuna mwingine anaitwa Bon Iver, anatoka Wisconsin. Nyumbani kwake ndo nilipofanya hiyo nyimbo ya Kanye.
Okay.
Na yeye alikuwa nilivyokuwa naanzia kama miaka 16, 17, alikuwa anakuja kwenye show zangu.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo just kutoa mziki na kuhustle na kupiga show, yani hicho kitu ndo imeniletea hiyo attention ya Kanye ya Yeezy.
Okay. Na nani ambaye ali kuapproach kwamba bwana Yeezy anataka kufanya na wewe? Ilikuwaje?
Yani nilikuwa na meneja wangu alikuwa ana produce na Kanye.
The first message.
Sasa ni producer wake, mmoja wa producer zake.
Aha.
Sasa walikuwa wanafanya kazi na hiyo album, kwenye hiyo album. Na ameniambia kwamba sisi tutakuwa Wisconsin hivi na hivi, lakini sijui kama utaweza kuja, lakini nitakuwa karibu na wewe unapoishi.
Yeah.
Sasa saa ilikuja, amemuuliza yule Bon Iver, maana yake ilikuwa nyumbani kwake na wamerentisha nyumba yake, na baadhi za kulikuwa na wasanii wengi waliokuja.
Mm.
Kendrick Lamar nimekutana naye, A$AP Rocky alikuja siku yeye amekuja, alafu mimi nimekuja hiyo siku, yani siku ya kufuata, kesho yake ndo nimekuja, lakini sikukutana naye.
Yeah.
Common alikuwepo,
Mm.
Yeezy obviously alikuwepo, yani watu wengi sana. Kwa hiyo ameuliza ruhusa nije, na yule Bon Iver jamaa alisema ya mlete. Kwa hiyo mimi nikaendesha, nimeenda pale, nimekaa kama siku 4 hivi, Lakini sijakutana na Kanye siku ya kwanza.
Mm.
Siku ya pili ndo nimekutana naye.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nasikiliza tu wanacheza mziki kwenye studio room, mimi nilikuwa nakaa hiyo chumba ya pembeni.
Yeah.
Alafu nimepewa kama kisection yangu na Mike Dean, sijui kama unamfahamu.
Yeah, namfahamu.
Yeah, kwa hiyo alikuwepo Mike.
Alikuwa hapo Mike? Ah, mtu hatari sana yule.
Yani kila mtu alikuwepo. Yani yeah.
Father wa Masynth yule. Yeah.
Kwa hiyo yeye alikuwepo, tulikuwa kama na kulikuwa na basketball court.
Yeah.
Alafu ilitengenezwa kuwa studio sasa. Kwa hiyo hapo chini ilikuwa kama basketball court, lakini ilikuwa imetenganishwa.
Ehe.
Kwa hiyo kulikuwa na section ya studio huku, yani vifaa vilikuwa vimesha kuwepo. Mimi nimekuja tu na laptop. Kwa hiyo nikaja na laptop, vifaa vilikuwepo. Kwa hiyo mimi nilikuwa na nani natengeneza beat, yani napiga muziki alafu naweka sauti juu ili asikie ninachofanya.
Eh. Eh.
Kwa hiyo siku ya pili walikuja wamenifuata, wameniambia haya, sasa hivi Kanye ndo anataka kukutana na wewe.
Eh.
Nikaingia, tayari alikuwa ananijua na mimi obviously nilikuwa namjua.
Yeah.
And then aliniambia tu yani wewe cheza muziki yako. Nikacheza idea moja sasa, nyimbo moja inaitwa The Ride.
Eh.
Alafu nimecheza nyingine, ambia wewe endelea tu, cheza zote, hata idea ambayo hujazimaliza wewe cheza tu.
Ah, ana muda wa kukusikiliza.
Kwa hiyo alisema wewe sikiliza tu, wapo.
Na wengine wote wapo.
Yeah, kwa hiyo ameniambia wewe cheza zote. Nilipomaliza alisema hizo idea zako zote usiweke kwenye hard drive unipe.
Eh.
Manager wangu ameniambia usimpe zote huyu. Mpe tatu ambaye ilikuwa amezipenda sana.
Eh, yeah, usimpe zote.
Yeah, usimpe zote. Kwa hiyo nikampa nyimbo tatu.
Eh.
Moja ya hiyo nyimbo ndo ilikuwa hook ya All Day.
Ah.
Sisi sasa nilivyompa hizo nyimbo, nimetoka chumbani, basi nimemsikiza muziki yangu, tumeenda tumekula nini, alafu tunasikia hiyo beat ya All Day, alafu tunasikia sauti yangu. Sio kwamba amekuja kunifuata yeye tunaweka hii kwenye hii nyimbo.
Ah.
Sisi tumetoka tulijua yameisha.
Yeah.
Tuna chill, tunasikiliza. Ameweka sauti yangu. Yaani si hatujaweza kufikiria kwamba anaweka hiyo sauti kwenye hiyo nyimbo. Kwa sababu hiyo nyimbo ilikuwa imesha leak.
Eh.
Ilikuwa imesha leak. Watu walikuwa wameshatoa.
Mm.
Sasa kulikuwa na verse ya Travis Scott ilikuwepo kwenye hiyo nyimbo ikatolewa.
Eh.
Sasa kaniweka mimi.
Ah.
Kwa hiyo ndo ilikuwa hivyo.
I say.
Yeah.
Wow. Hiyo ulipokeaje baada ya kugundua kwamba uko featured na Yeezy?
Nimepokea vizuri, lakini sikujua kwamba hata hiyo nyimbo inaweza kutoka. Si unajua anatengeneza muziki mwingi sana.
Eh, mwingi.
Kwa hiyo unaweza kuwa umetengeneza bonge la hit lakini haitoki kwa sababu anatengeneza muziki kila siku.
Eh. Yeah.
So mi nikashukuru Mungu tu, nikajua at least nimekutana naye na tumefanya muziki na tunajuana.
Yeah.
Kwa hiyo labda akiwa na writing camp nyingine ana invite wasanii kuja kumsaidia na album zake, nitaalikwa tena.
Yeah.
Ndio nilijua hivyo.
Mm.
Sasa nimekaa hapo kama 2 more days, masiku mawili tena. Tukapiga mziki, tume freestyle, tuna collab, yani tumefanya mziki, yani ilikuwa poa sana. Kulikuwa na chef anatupikia, nikaondoka. Sijawasikia kama miezi 8 yalipita. Sikusikia kitu chochote.
Miezi 8.
Yalipita na sikumwambia mtu.
Eh.
My girlfriend at the time sikumwambia, alikuwa hajui chochote. Mamangu tu ndo alijua. Rafiki zangu sijawaambia kitu.
Yeah.
Alafu tumepokea email siku moja ghafla. Kanye anataka ku perform hiyo nyimbo Brit Awards.
I say.
In 2 days. Kwa hiyo we ujiweke tayari, tutakutumia ticket kama unakubali uje uperform na Kanye. Sasa nikapokea ticket na nikaenda. Bado sijamwambia mtu sasa.
Eh, eh.
Mama tu ndo najua. Nikafika pale Brit Awards, tulikuwa kwenye stage. Na unajua ukishafika hiyo level ya usanii una resources nyingi sana.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kumwambia mtu niletee Ferrari 10 hapa, anakuletea kwa sababu wewe una hizo resources.
Yeah. Yeah.
Sasa tulikuwa kwenye stage na hiyo design yake alikuwa haipendi. Anamwambia hey, badilisha rangi, fanya hivi, fanya hivi, alikuwa haikubali.
Mm.
Na hapa alikuwa ameshagaramika kuwaleta watu wote, wasanii nini, maproducer kuja kufanya hii performance na sound manager, sound guys ameshawaleta wote. Sasa aliniambia sasa hivi, na sisi wote tunasimama kwenye stage, yani mimi hapa hapa lakini tulipokuwa kwenye rehearsal ilikuwa tu mimi na yeye hivi na Theophilus hapa, tulikuwa tunaongea.
Yeah, mlikuwa wengi. Eh. Ah. Yeah.
Sema sasa Allan, wasipopatia hii design ya stage, hii performance hatufanyi tena.
I see.
Mimi nilikuwa shwari tu, yani I don't care. Mimi niko hapa na wewe tuko sawa. Mimi niko London na ilikuwa mara ya kwanza mimi kufika Uingereza.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo mimi nilijua yani bado ndo nimefika. Kwa hiyo I didn't care.
Yeah.
Ali request I think flamethrower moja, yani ambayo inarusha moto, kurusha moto.
Kurusha moto
Ilikuja. So sipendi, ongeza nyingine. Wakaongeza na nyingine, ongeza nyingine. Sasa hizo flamethrowers ndo zilivyokuja hapo. Walivyoingiza flamethrowers ndo walianza kufurahi. Sema haya poa. Sasa hivi tunaweza kufanya show. And then tume rehearse, tumepiga show. Yani nilikuwa nervous sana, yani nilikuwa nimeogopa. Yani what will I do nikianguka au nikisahau maneno, kwa sababu nyimbo nilikuwa sijaisikia tena.
Yeah. Ah, muda miezi 8 ile.
Yeah. Miezi 8 nilikuwa sijasikia hiyo nyimbo tena. Kwa hiyo yani nilikuwa nafikiria sana, lakini imeenda ku yeah.
Ulitisha.
Yeah, asante.
Ilikuwa performance kali sana mzee.
Yeah, asante.
Na yale mamoto yale kumbe tangu ni kwenye rehearsal ilikuwa hivyo. Watu wengi nyuma yake stage ilijaa na makoti yale mlikuwa mmevaa meusi.
Ilikuwa hivyo. Na joto, unajua na makoti, kwa sababu alikuwa na stylist zake sasa.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa navaa kama layer tatu na scarf pia na koti juu.
I say.
Yani ilikuwa joto. Yeah.
So Kanye tunamfahamu ni mtu wanamuelezea kama ni creative genius na nini, lakini wewe ulivyokaa naye ni mtu aina gani jamaa? Complicated sana anaonekana.
Unajua niko sijui nisemaje.
Yeah.
Yani ni jamaa tu kama mimi na wewe. Yani ukikaa naye unaweza kukaa ukapiga bia, unatia story, yani inakuwa rahisi.
Yeah. Yeah.
Sasa akiingia sasa kwenye hiyo mode ya kucreate, hapo ndo switch inabadilika.
Yeah. Inabadilika.
Akiingia kwenye hiyo mode, lakini ukikaa naye tu ukishikaji shikaji hivi, yani inakuwa fresh tu, inakuwa sawa.
Okay.
Lakini akibadilika au mtu akimkasirisha ndo vitu vinaanza.
Okay.
Yeah.
All day kushirikishwa na Kanye, kufanya na Kanye, obviously ilikupa jina kubwa sana na sogeza mbele, lakini wewe mwenyewe binafsi ilikufaidisha vipi kwa maneno yako?
Mimi binafsi imenifaidisha kuwa na ile confidence sasa.
Okay.
Yeah, kwa sababu ukishaingia kwenye studio na watu kama wakina Kanye, wakina Rihanna, wakina Travis Scott, ukishaingia kwenye studio nao, ukisha perform, yani unakuwa na confidence ya hata za idea zako we mwenyewe.
Yeah. Mhm.
Yeah, kwa hiyo hiyo ni kitu kikubwa imenisaidia. Kitu kingine kujua kujiendeleza, najua kuwa yani kuwa leader.
Yeah.
Yani kwa sababu ukiwa na hao wasanii unaona lazima wewe ujitegemee.
Yeah.
Yeye ana hela zake, ana vitu vyake, lakini yeye inabidi aamke na aseme aweke mipango hivi na aseme iwe hivi na hivi na hivi. Huwezi kuwa msanii alafu mtu mwingine ndo anakuambia tufanye hivi na hivi na hivi, hautafanyikiwa.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo inabidi wewe uwe na hiyo vision. Kwa hiyo imenisaidia kushikilia hicho kitu. Yeah.
Okay, sawa. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS. Umemwongelea mama, obviously hata kwa mtu ambaye anakufollow kuanzia zamani atagundua kwamba uko very close na mama. So umezaliwa Marekani au ulizaliwa Canada?
Nimezaliwa Canada. Yeah.
Okay.
Lakini nimekulia Marekani.
Okay, story kidogo ya mama. Mama alienda Canada kufanya kazi, si ndio?
Kusoma. Yeah, kusoma.
Kusoma. Aha.
Yeah, kwa hiyo yeye anasoma, yeye ni mkemia. Yeah, kwa hiyo anafanya pharmaceutical science. Kwa hiyo amekuja kusoma, ameenda kusoma na baba alikuwa anasomea hicho hicho. Ndio walikutana.
Okay.
Yeah, yeye ametoka South Africa.
Okay, so kutana chuoni ukapatikana Allan pale.
Yeah. Yeah.
So umezaliwa Canada. Na kwa mtu mwingine ambaye nawafahamu wengi tu ambao wamezaliwa nje na mzazi mmoja anaweza kawa ni Mtanzania na wengine wazazi wote wawili ni Watanzania, lakini Kiswahili hawajui. Wewe vipi mzee? Umewezaje kukijua Kiswahili, lugha ya nyumbani?
Mama alikuwa anajifanya kama haelewi Kiingereza.
Okay.
Kwa hiyo nikiongea naye labda namwambia, "Mom, I want some milk." Anajifanya kama au anajifanya kama anielewi. Sasa inabidi niseme Nataka maziwa, ndo ananipa.
Ah.
Kwa hiyo mpaka nilienda shuleni chekechea nilikuwa sijui Kiingereza.
Unajua Kiswahili tu.
Nilijua Kiswahili tu. Kwa sababu yeye alijua nikienda shuleni nitajifunza Kiingereza, lazima nijue.
Eh. Utajua tu, yeah.
Kwa hiyo yeye alikuwa amegandia hicho kitu, yani lazima ujue Kiswahili, lazima ujue Kiswahili. Lakini sio kwamba alikuwa ananigombeza, alikuwa tu anijibu nikiongea kwa Kiingereza.
Yeah.
Kwa hiyo ilibidi hata walimu wampigie wamwambie, "Zabibu, what is zabibu?" Alafu wanawatafsiria zabibu is grapes. Okay, cool. Alafu wananilisha.
Aha.
Yeah, kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Na mimi mwenyewe nimependa kujua.
Oh yeah.
Unajua unafika an age, unafika sehemu ambao ukiwa Ulaya na kila mtu anaongea Kiingereza na uoni Waswahili sana, watu wanaongea Kiswahili, unajisikia kama uko tofauti.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kama yani kuwa mtoto wa kawaida tu, hutaki kuongea au kufanya kitu ambacho inakufanya uwe tofauti sana na watoto wengine.
Yeah.
Kwa hiyo hapo ndo wazazi wengi wanapokosea, kwa sababu wanaenda na mtoto sasa, na mtoto anataka, yani kuna hiyo time tu unajionea aibu, lakini ikishapita, yani unakuwa na hiyo pride kwamba mi najua lugha yangu, yani unakuwa vizuri, na hata watu wengine hao wazungu wanafurahia kweli.
Mm. Yeah.
Yeah, lazima yani wakishajua najua Kiswahili lazima waniambie, "Okay, how do you say this?
Mm. Yeah.
Hii unasemaje? Hii unasemaje?" Yani wanafurahia. Kwa hiyo hicho kitu una lose kwa the long run, lakini watoto, ukiwa mtoto ufikiri hivyo.
Yeah. Yeah, kweli kweli. Very proud kwa hiyo na lugha yako sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo Minnesota mlihamia kikazi pia alihama ama ilikuwaje?
Hey, kikazi, yeah, kikazi, yeah.
Okay. Na mpaka sasa hivi yuko huko huko ama?
Mpaka sasa hivi, yeah.
Okay.
Yeye na mdogo wake, anko wangu, yeah. Kwa hiyo hao wawili wako Minnesota, alafu nina some cousins pia wamehamia huko, wako Texas, wengine wako Tennessee, wanasoma, wanafanya kazi kwa sasa hivi, yeah.
Aha, okay. Upande wa baba uko nao karibu vile vile?
Sio sana, sio kama mama, kwa sababu mama ndo amenilea, baba amerudi Afrika Kusini, yeah.
Sio sana. Aha. Yeah. Oh yeah. Yeah. Na umekuwa ukijitahidi sana ukija unaenda mpaka Mara. Ni wilaya gani huko unakwenda?
Nafikiri Musoma, yeah.
Musoma. Okay. Na vipi ukienda kule una vibe nao bila shaka?
Lazima, yeah, na vibe nao tena napapenda sana, unajua yeah, nimefanya video kule.
Ah, ushawahi kufanya video pia kule?
Sasa hivi nina goal ya kujenga kanisa kule, sababu kwenye kijiji chetu hamna kanisa.
Ah.
Kwa hiyo nataka nijenge kanisa inawasaidia watu wengi sana, hata kupata elimu au mtu akitaka kumwozesha mtoto wake, msichana wake, unajua hiyo elimu ya maisha yani inakuwa inakinga hivyo vitu.
Yeah. Okay. Perfect. Yeah. Mm.
Kwa hiyo yani hiyo sasa hivi ni goal yangu nianze kujenga vitu kule. Nafikiri yani mimi mwenyewe nitafurahia, yeah.
Ni mara chache sana nimewahi kumsikia, wapo, lakini mara chache nimewahi kusikia mtu anasema anataka kujenga kanisa au msikiti. Mara nyingi anataka ajenge shule au nini. Kwa nini kanisa?
Kwa sababu nimeona kuna hitaji. Shule zipo, lakini
Eh. Na hilo kanisa itakuwa kanisa gani hilo?
hiyo kanisa nitakutumia picha. Hiyo kanisa yani iko nje.
Okay.
Kwa hiyo wameweka miti hivi hivi na hivi.
Mm. Ah, kanisa lilopo kule wewe.
Iliyopo, yeah, iliyoko kule. Yeah, kwa hiyo iko hivi hivi na hivi.
Mm-hmm.
Kwa hiyo mimi naangalia uhitaji. Yeah, kwa hiyo tayari kuna shule na hizo shule pia zinabidi zijengwe, lakini yeah, hiyo ni kazi ya serikali pia, lakini inabidi na sisi tuweke hiyo flashlight, watu wakiona, dunia wakiona, na wao wanaweza kuchangia.
Yeah. Na hiyo ni kazi ya serikali pia. Yeah. Mm. Okay.
Yeah.
Perfect. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe umelelewa katika mazingira ya dini zaidi, sio? Au kuwa na kitu kama hicho.
Mwanzoni yani unajua mimi mwenyewe sio mtu wa dini sana, sema bado najua Mungu ni kitu kizuri muhimu, unaona.
Mm. Okay. Ah, muhimu. Yeah.
Kwa hiyo yani mimi sio kwamba ni mtu wa dini sana, yani mi napenda tu kuendeleza vitu kama inawasaidia watu poa, kwa sababu kuna watu kweli wanahitaji hicho kitu, yani wakienda kanisani maisha yao yana change kabisa, unaona.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Yeah.
Kwa hiyo kuna watu wengine wanahitaji hicho kitu, na nimeona kwamba kuna nani hicho kitu inahitajika kule, yeah.
Okay. Sawa sawa. So Minnesota, Minneapolis. Ni huko Minneapolis pale, sio au huko mji mwingine?
Niko St. Paul. Kwa hiyo Minnesota kuna miji miwili mikubwa, St.
St. Paul mikubwa. Ehe.
Paul na Minneapolis. Yako hivi hivi.
Eh.
Kama ujui, unaweza kuwa umetoka St. Paul na Minneapolis na huwezi kujua.
Ah, ziko karibu hivi.
Iko kama ziko karibu hivyo. Ndio maana inaitwa Twin Cities.
Ah.
Yeah, kwa sababu ni kama twins. Kwa hiyo Zilikuwa vidogo, vilianzia kuwa vidogo alafu vikakua mpaka zikaungana. Kwa hiyo sasa hivi ni St. Paul na Minneapolis.
Okay.
Yeah.
Kule St. Paul, ni msanii gani wa Marekani ambaye tunamjua sisi huko anatoka huko?
Mimi. Lakini tuseme Minnesota.
Tofauti na wewe. Ukijitoa wewe, yeah. Minnesota yote basi. Yeah.
Yeah, Minnesota yote Prince.
Ah, Prince.
Prince ametoka Minneapolis. Nafikiri amesomea St. Paul pia na Bob Dylan. Ndio wakubwa na Lizzo mwingine.
Okay. Lizzo pia anatokea huko.
Yeah, Lizzo pia, yeah, anatokea huko.
Make naona Marekani wako proud sana kuwakilisha sehemu. Yani ukimwona labda nani, labda Kanye anawakilisha Chicago, sijui nini, yani kuna hiyo pride ya kuwakilisha hood yako.
Yeah. Yeah, Chicago, yeah. Kuna pride. Yeah.
Okay. So kiburudani pale St. Paul au Minnesota yote ikoje? Pana vibe kabisa.
Pana vibe nzuri, yani kuna ni mahali ambayo kuna nature, kuna miti miti na Mississippi River ndo inaanzia pale.
Yeah. Ehe.
Kwa hiyo kuna lakes nyingi. Yeah, kuna over nafikiri 10,000. Yeah, kuna over 10,000 lakes. Yani yanazidi sana. Yeah, kwa hiyo maziwa mengi.
Ni maziwa mengi pale.
Kwa hiyo yani kwenye party kama mtu anarusha party, nyingi zao zinakuwa labda kwenye boat au ziko kwenye beach.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo St. Paul yani imezungukwa na maji sana.
Hajazungukwa na maji, yani haya maziwa yako ndani ya St.
Ila
Paul na Minneapolis.
yeah, okay.
Kwa hiyo zipo nyingi, ziko private, yeah, scattered kila mahali.
Aha. Yeah. Scattered like it. Yeah, okay. Interesting.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi ukiwa na mama, lugha ambayo mna communicate ni Kiswahili zaidi.
Kiswahili, yeah. Kiswahili.
Na bado yuko anafanya kazi.
Yeah.
Okay. Alikubariki wewe kuingia kwenye, alikupa baraka zake wewe kuingia kwenye muziki? Maana yeye ni msomi.
Alikuwa amekataa, alikuwa anakataa kabisa. Yani alikuwa amekataa. Nikimchezea mziki ananiambia hichi kitu ni kibaya sana. Yani mziki yako ni mabaya.
Ah.
Yani yeye alikuwa my hater number one, wa kwanza, wa kwanza.
Ah.
Yani yeye ndo alikuwa hater number one. Lakini alivyoona ninaanza kufanyikiwa, ilikuwa mpaka bosi yake kazini anakuja anamwambia, nimemwona kijana wako ana mziki mzuri sana.
Eh. Eh. Eh.
Imemshtua sana. Watu ambao wanafanya kazi nao wameniona kwenye magazeti nini. Kwa hiyo sasa idea zake zilianza kubadilika. Yeah, na hapo ameanza kuni support kidogo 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 kidogo, alafu alivyoona sasa watu wengine wananirushia maneno mabaya, ndo akani support sana.
Ah.
Yeah. Kwa hiyo ilibidi nipiganie hicho kitu, lakini mimi nilijua tu nikifanyikiwa na yeye atafanyikiwa na yeye atafurahi.
Yeah.
So yeah.
Yeah. Sasa hivi yuko proud bila shaka na mwanaye, kwa sababu anaona kwamba umefanikiwa upande huo na unaheshimika vile vile.
Na kuna vitu vingi Marekani ambaye yani watoto inaweza kuharibu.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo aliona hichi kitu ni kitu ambacho anakipenda na kuna vitu vibaya sana angeweza kuwa anavifanya, lakini anafanya mziki.
Yeah. Yeah.
Anakaa ndani anatengeneza mziki. Kwa hiyo yani kuna vitu vingi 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 sana ambaye watu wengine yameashika, lakini mimi mziki imenifanya niwe focus na maisha.
Yeah. Okay.
Yeah.
Wakati tunazungumza mara ya kwanza miaka 6 iliyopita, muziki wa Afrika hususan wenzetu Afrobeats ulikuwa hujashika kiivo. Sasa hivi unaona kilichotokea.
Sasa hivi ni kitu, yani sasa hivi Afrobeats iko number 1.
Kweli Marekani,
Kweli kwenye charts iko number 1.
watu wa Marekani wanaisikiliza wenyewe kabisa.
Wamarekani wanasikiliza wenyewe kabisa. Yeah, kabisa. Yani sasa hivi iko number 1. Kwa hiyo inabidi sisi East Africa yani tupambane, tupambane.
Tupambane. Huwa inakuuma kwamba kuona sisi upande huu hapa tufanye vizuri Marekani, hatuna wawakilishi wazito kama wao. Inakuuma eh?
Sisi, kila kitu ina muda wake.
Au unajisikiaje? Unaipokeaje? Ehe.
Unaona kila kitu ina muda wake. Kwa hiyo sio kwamba inaniuma, lakini najua inabidi tupambane na inabidi tuwe na hiyo goal, yani hiyo nia kwamba yani inabidi tutoboe kule, yani lazima.
Yeah.
Yeah.
Na huko kwenye mitaa St. Paul unaisikia mangoma yanalia wa jamaa kabisa.
Unasikia? Yani unasikia kabisa yani imekubalika sana.
Ah.
Afrobeats imekubalika hata kwenye club za hip hop unaicheza. Si unajua Afrobeats ni ina vibe ya furaha.
Yeah.
Na hicho kitu kwenye mziki ya hip hop nini saa nyingine inaleta ugomvi nini kwenye club, watu wanaanza kupigana. Sasa hiyo vibe ya Afrobeats imeleta vibe nyingine ambaye watu weusi wa kule wanaelewa.
Yeah.
Na kule watu weusi wakishakupokea unakuwa international.
Yeah.
Yani sisi ndo tuna set the trend. Yeah, kwa hiyo wakishakupokea unakuwa international. Sasa kule wameelewa sana Afrobeats. Hata kama waelewi maneno, yani ile vibe yake, mziki wanaelewa. Yeah.
Ah, navyoelewa pia watu weusi sasa wale Black Americans ni wagumu sana kuwaridhisha. Kwa hiyo wakikukubali wamekukubali kweli, wakakupitisha.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wamewapitisha Afrobeats wanaikubali.
Wamekupitisha kabisa. Yeah. Yeah. Yeah.
Wow. Okay, nataka nikuulize kidogo kuhusiana na culture ya Black Americans, maana unaishi nao wale. Huwa ikoje? Maana huwa naona kama kuna wakati wana kama wao kuna kama vita fulani hivi kati ya nyinyi ambao ni kama sisi na wao. Huwa iko hivyo? Yaani kama wao wanajiona, wanaonaje namna gani au vipi?
Inakuwa kuna disconnect sababu kule wanajua historia yao ya utumwa.
Ah. Yeah.
Huko Afrika yani haisumuliwi sana, unajua, kwa sababu haijakugonga directly.
Yeah. Na wanaona kama tunadharau watu, yani tunaona slaves kama utumwa ni kitu cha kawaida, wanahisi hivyo, sio?
Yeah. Kwa hiyo wanaona kama wana hasira nayo sana.
Wao wana hasira nayo sana.
Yani bibi yako ni mtumwa, alafu bibi yake ni mtumwa, alafu bibi yake, lazima uwe na hasira, lazima.
Yeah. Yeah.
Na wengi wa Afrika wakienda kule wanapokewa na mzungu. Na mzungu anawaambia hao watu yani wanafujo sana, usiwasikilize kwa sababu hawataki tuungane.
Ah. Eh.
Na Waafrika wakienda kweli wanawasikiliza, hawa watu ni wagomvi hivi hivi na hivi, lakini ukiwajua hawa ndo wanakufundisha udili vizuri na hao wazungu.
Okay.
Yani hao ndo wanakufundisha ufanyikiwe, kwa sababu wanawajua tabia zao.
Eh. Wanawajua vizuri sana.
Mwafrika anaenda kichwa kichwa tu, anafikiria mzungu anampokea kiukweli, na yeye ana nia yake, unaelewa?
Yeah. Okay.
Kwa hiyo sisi wa Afrika inabidi tuangalie, just because mtu ametabasamu hivi ana hela nini, na yeye ana mission zake. Kwa hiyo hiyo disconnect nimeiona sana.
Kwa hiyo Black Americans wakiona nyinyi Afrika ama Waafrika wanaokuja huku wako karibu na wazungu sana, inawakera. Yes, ah, jamaa vipi?
Yeah, wanajua uelewi, lakini ukikaa unaanza kuelewa, because mwanzoni hata sisi, mimi nimekulia huko, kwa hiyo saa nyingine hata hao Black Americans hawajui kwamba mimi ni Mwafrika, lazima niwaambie ndo wanajua.
Ah, eh.
Lakini hata
Na wewe ukiongea Kiingereza mtu hawezi jua.
Kiingereza hawezi kujua, hawezi kujua. Kwa hiyo sisi ambaye tumekuwa huko inabidi tuambie wazazi wetu hao wako poa.
Eh.
Of course kila kabila ina matatizo yake, lakini hao wako poa.
Yeah.
Na yani watu wengi wakubwa ndo hawajichanganyi changanyi, kwa sababu unakuta wameingia shuleni, wameingia kazini, alafu rafiki zake wote ni wazungu. Yeah, lakini ukikaa polisi wakikunyanyasa, sasa bosi yako anaanza kukunyanyasa, unaanza kuona hivyo vitu na we mwenyewe hasira zinaanza kupanda, unaona.
Ah. Okay.
Alafu kwa sababu mwanzoni kama mamangu au uncle hivi yani wanaongelea Black Americans alafu wanaongelea Waafrika kama ni vitu tofauti, lakini ukikaa we mwenyewe unataka huo umoja.
Yeah.
Sasa we mwenyewe unaona kuna more the same than differences, yani vitu viko the same more than vitu viko tofauti.
Yeah.
So yani we mwenyewe unaona ukikaa, lakini ukiangalia kwenye TV au ukisumuliwa tu na mtu unaona kama tuko tofauti, lakini ukienda ukikaa nao unaona hawa ni Waswahili kama mimi tu.
Yeah.
Yani kuna tabia ambaye iko kwenye damu haitoki, hata kwenye mziki, hata kwenye michezo, yani kuna matabia ambaye yako tu kwenye damu. Yani
Yani maake kuna incidents zishawahi kutokea ambazo zinahusu Waafrika huku na Black Americans kule. Shade Room labda inawekwa hiyo story, afu naona comments, yani Wamarekani weusi wanavyotuelezea Waafrika, yani kama wanachukia, kuna namna hawapendi.
comments, yeah. Naona kwa nini?
Hey.
Because mimi nakuwa na conversations na Black Americans na nakuwa na conversations na Waafrika, na kweli kuna hiyo disconnect, na nafikiri hiyo disconnect inakuja kutoka kwa sisi, kwa sababu hao wanajua historia yao, sisi hatuelimishwi, yani tulipitaje, walitunyanyasaje.
Yeah.
Yani kwa hiyo ukiona mzungu wewe unaona tu hela, yani ufikirii hivyo vitu vingine.
Yeah.
So kweli kuna disconnect hapo, na saa ingine Mwafrika anafika pale anaona, au weusi mbona hawajaendelea, mimi nina business yangu hapa, mimi nina hiki na hiki kazi, mbona hawa hawajaendelea?
Ah, yeah.
Au wazungu wanakupendelea wewe kwa sababu wanajua hawa wa Black Americans wanajua ubaya, yani wanajua ubaya yao, kwa hiyo wanaona aibu, lakini wewe unajua ujui sana, unaona. Kwa hiyo wewe wanakuchukulia poa.
I say.
Yeah, wewe wanakuchukulia poa. Tena kuna mtu mmoja aliniambia alivyohamia kule, alikuwa anacheza hip hop kwenye gari. Sasa polisi kaja kamsimamisha, kampalia sauti nini. Sasa alijua hapa polisi ameshawahi kuninyanyasa. Kwa hiyo the second time amebadilisha hiyo mziki kuwa ya Kiafrika.
Eh.
Na hata Kiingereza alikuwa anajifanya kama elewi elewi, na yule polisi kapoa.
Ah.
Yeah. Kwa hiyo wakijua wewe sio mweusi wa kule, wanakutreat kidogo za tofauti, wanakutreat tofauti.
Tofauti.
Yeah, wanakutreat tofauti na wanakuambia wewe ukae mbali nao, kwa sababu wanajua watakuambia the truth, watakuambia ukweli.
Aha. Sasa ndo napata picha kwa nini wa Marekani weusi wana hasira na wazungu, kwa sababu wanaona hawa sio watu, yani hawa sio wenzetu kabisa.
Yeah. Sio wenzetu. Yeah, sio wenzetu, kwa sababu mzungu anaweza anakutabasamu hivi, yani ana smile nini, lakini anakuibia pole pole.
I say.
Sio kwamba hivi vitu ambavyo unaviona, yani sisi mtu anakuibia unajua huyu jamaa, unaona, lakini yani hao wanakuibia pole pole, wanakuibia kwenye karatasi.
Ah. Eh.
Unaona, wanakuibia kwenye ofisi. Unaona, wewe unaingia kwenye ofisi na suti lako, unajua hapo napata kitu. Lakini ukiingia kwenye hizo kazi sasa ndo changamoto zinaanza kidogo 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 kidogo.
Eh.
Yeah, alafu unashtukia mbona huyu jamaa ananifanyia hivi, lakini hakufanyii yani kifua kifua nje. Anafanya style yake. Kwa hiyo sisi wote ni binadamu tu, lakini ukimweka mtu hivi inakuwa vibaya.
Yeah.
Na ndio anakufanyia vibaya sasa, kwa sababu anajua wewe unamuona wa juu.
Kitu kingine ambacho naona wa Marekani weusi wanakipinga na wanakishangaa ama hawajakizoea kuona mwenzao kaoa mzungu.
Yeah. Lakini sasa hivi inakuwa imezoeleka sana hiyo, kwa sababu wanawake wazungu wanafuata sana watu weusi.
Kidogo inazoeleka. Ah. Okay.
Yeah, kwa hiyo sasa hivi yani imekuwa trend, lakini kweli inashangaza.
Naonaga hata kwenye movie ya labda jamaa au hasasa kama ni mwanamke msichana kamleta labda mwanamke wa okay, movie ambazo nimeziona nyingi ni msichana kaleta jamaa mzungu.
Yeah. Yeah.
Yes, yule baba mkwe anavyompokea yule, yani tofauti kabisa.
Yeah. Tofauti ni tofauti, kwa sababu kule yani hiyo history inaweza kuwa yule yule ambaye anakuoa au unaolewa naye, familia yake walikuwa na watumwa.
Yeah.
Kwa hiyo history bado ipo, yani unaisikia kabisa.
Yeah. Yes.
Yeah. Kwa hiyo unashangaa sana. Na sisi ukikaa na wazungu unajua, utajua tuko tofauti.
Ah.
Yani ukikaa nao kuna vitu, yes, sisi wote ni binadamu, lakini kuna vitu ambavyo viko tofauti kweli. Yeah.
Na wao kingine kuhusu Black Americans na hasasa wanawake, anasema usikosee kuwa na baby mama Marekani mweusi, atakuta
Na wao, yeah. Yeah. Sio Marekani mweusi tu, Marekani yoyote tu.
Marekani yote kwa baby mama, alafu ndio uwe labda mmeachana naye, una mtoto na miaka 4, ni hatari nasikia.
Yeah, yoyote tu. Yeah, yoyote tu. Yeah. Ni hatari, ni hatari. Yani ni hatari kwa sababu kuna vitu vizuri, lakini hivyo vitu vizuri mtu kama hajakaa sawa anavitumia kukufanyia vibaya.
Eh. Yeah.
Yeah, kama hiyo child support, kama mtu una mtoto naye na hamjaoana, akikuweka child support sasa hiyo wanatoa kwenye mshahara wako automatic.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ukishapata check yako inaondolewa kilichobaki.
Inaondolewa, unapata kilichobaki.
Au ukioana na mtu mkiachana anapata nusu. Kwa hiyo kuna hivyo vitu na vinasaidia, lakini pia mtu akiwa na roho mbaya anaweza akuumize.
Eh. Eh, naona kama Tyrese juzi hapa imemsumbua sana hiyo kitu.
Yeah. Yeah. Au NBA players pia, because wanapata hela nyingi kwa wakati mmoja, alafu ni vijana.
Yeah.
Sasa kuna wanawake ambao wanawalenga sasa. Yeah, huyu akishaingia namchukua, unaona?
Yeah.
Yeah.
Mpaka mtoto afikishe miaka 18 huko utakuwa umekiona cha mtema kuni.
Yeah.
Yeah. Interesting. But mshazoea lakini sio maisha hayo.
Yeah, lazima uzoee, lazima uwe na wewe unajiwekea yani rules fulani hivi, sifanyi hivi, sifanyi hivi, yani inabidi ujiweke sawa kwa sababu unaweza kuumia sana.
Yeah.
Yani mtu anaweza kukuumiza lakini ni kwa mpango.
Yeah. Okay.
Yeah.
Wewe katika historia yako ya mahusiano ushakuwa na Black American?
Oh yeah.
Okay.
Yeah.
Wakoje watoto wa kike wako fresh?
Wako poa. Yani wako fresh.
Hawasumbui?
Yani wanawake si wanasumbua sometimes. Yani wanawake wanasumbua, wote wanasumbua, yani wote wana style yao ya kusumbua, unaona?
Wote wanawake wote wanasumbua, lakini yeah.
Mi naona mi lazima naona nioe Mwafrika.
Aha, unaona kabisa unahitaji mke kutoka huku.
Yeah. Yeah, kutoka huku. Just because kuna vitu vingine ambaye mi nimevishika just kwenye desturi nini ambaye huko hazipo.
Yeah. Yeah.
Unaona, yani culture ya kule, wacha hata Black American, White American nini, culture ya kule iko tofauti. Yani vitu vingine unaona viko kinyume nyume kabisa.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo hicho ni kitu ambacho sijakipenda sana, but yeah, mi naona labda Mwafrika ambaye labda amekulia huko au labda amesoma soma kidogo, nafikiri itakuwa poa.
Yeah. Ndio unaweza kumweka ndani, lakini kwa kule kule unaogopa wale.
Yeah. Kidogo. Kidogo, lakini sio kuogopa, yani ni mazoeo tu.
Mazoea.
Mazoeo.
Yeah.
Yani wewe yani mimi nimekuwa kwenye culture fulani. Kwa hiyo mi nataka watoto wangu wawe kwenye hiyo culture pia.
Yes.
Yeah.
Yeah. Okay. Zaidi ya St. Paul, Minnesota, ni state gani ambao unahisi unaweza ukahamia in the future ama unapenda kwenda kuishi?
In the future state nyingine nafikiri California iko pia, iko poa, like San Diego nini, yani Los Angeles pamechangamka sana.
Yeah. Yeah. I mean, ndo Hollywood iliko.
Nimeshakaa sana. Yeah, lakini nafikiri California iko poa.
Okay.
Hata Texas iko poa, Tennessee iko poa, New York. Yani kuna states nyingi mazuri mazuri tu unaweza kuishi.
Yeah.
Yeah.
Na unajua tofauti ya Marekani na Tanzania hapo kwa mfano. Unajua da ndio kila kitu yani kwa sababu like kuna kila kitu yani ndiko huku, lakini mikoani kuna vitu havipo na nini.
Kila kitu, yeah. Havipo, yeah.
So Marekani ni tofauti kwamba ukiwa St.
Ni tofauti.
Paul it's all good yani kila kitu kipo yani.
It's all good. Yani kila kitu kipo. Yani hata ukienda kijijini, vijijini, yani sio kama kijijini cha huku.
Yeah.
Yeah, kuna umeme, kuna maji, kwa hiyo unaishi vizuri tu. Kuna supermarket, kwa hiyo unapata vitu vyote unavyovitaka. Kuna Amazon, kwa hiyo kama haipo inakuja, una order inakuja kesho yake.
Yeah.
Kwa hiyo kule sio kwamba nikikaa huku kuna vitu sivipati. Ni wewe mwenyewe unapotaka kukaa.
Yeah.
Kwa sababu kuna hali tofauti tofauti.
Yes.
Unaweza kukaa kwenye baridi, unaweza kukaa kwenye joto, unaweza kukaa kule New Orleans au Florida, huko karibu na Jamaica. Iko kama Tanzania, hali yake iko kama Tanzania. Florida, New Orleans, vegetation, majani yako kama Tanzania. Kwa hiyo wewe unaweza kuchagua vibe unayotaka. Alafu kuna New York of course.
Okay.
Yeah.
Na okay, uko St. Paul ndio baridi unasema?
Baridi kwa kipindi cha baridi. Kwa hiyo kutokea mwezi wa 10 mpaka kama mwezi wa 3 hivi inakuwa baridi sana.
Okay. Okay.
Negative. Yeah.
Inashuka mpaka chini.
Yeah, inashuka mpaka chini.
Balaa hilo. Kwa hiyo imebidi mpige Yeah.
Yeah, bala makoti. Alafu kule sasa hivi nani kuna kitu inaitwa Skyway. Kwa hiyo iko downtown St. Paul na downtown Minneapolis. Kwa hiyo majengo yote yana daraja katikati, na hiyo daraja iko juu ya barabara.
Okay.
Sasa unaweza kutembea downtown nzima hujatoka nje kwa sababu ya haya baridi. Yeah, kwa hiyo ilijengwa kusaidia.
Okay.
Yeah.
Wow. So ukiwa Marekani, unafuatilia kinachoendelea huku la mziki na nini, sio?
Yeah, mziki ambaye yani my cousins wanakuja huko, mabinamu wananichezea ndio nasikiliza.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni natural tu, au nikienda kwenye party nasikiliza. Yeah.
Na una wasanii wapya ambao wameibuka hivi karibuni unawafuatilia?
Lakini napenda nani, Chams yuko poa, Young Lunya yuko poa, Darasa yuko poa, nimemsikia nilivyokuja hiyo kipindi ya kwanza.
Abby Chams. Yeah.
Mario yuko poa, yani kuna wasanii wengi sasa hivi.
I mean, kumbe uko una catch up vizuri sana na industry ya nyumbani.
Yeah, kuna nani, kuna Instagram pages, kuna SNS, yeah, kwa hiyo unaona vinavyotokea, lakini ukija huku ndo unajua vizuri.
Yeah. Kabisa. Yeah. Yes.
Huwezi kujua kama ukiwa huku, yani ukiwa on the ground ndo unajua vitu vizuri, lakini kwa huko unavisikia tu.
Okay.
Yeah.
Yeah. So vipi masuala ya collabo na nini, mipango ikoje na nyumbani?
Ah, Natural tu, yani nikiwa kwenye studio na mtu na kuna vibe, mi niko na collab, lakini sio Jinako, yeah, Jinako, yeah, na nani mwingine basi tu, yeah, ilikuwa Jinako tu, yeah.
So far ushafanya na nani? Jinako nafahamu. Ehe. Okay.
So yani mimi si force collab, yeah, mimi naenda na vibe, kama iko poa yani tunafanya collab, lakini sio kwamba naifuatilia au yeah, kama iko poa nimempenda, na mimi na value sana msanii kama yani tunaelewana, kwa sababu ukishafanya collab na mtu unaweza kupiga show, unaweza kufanya hiki na hiki na hiki.
Yeah. Lazima iwe okay. Yeah.
Kwa hiyo mimi naangalia hiyo relationship ni muhimu sana, yeah, kwa sababu ukifanya collab na mtu labda wewe ukimchukulia poa au yeye akikuchukulia poa inakuwa vibaya, kwa sababu hampromote hiyo nyimbo.
Yeah, ya muda mrefu.
Sasa mngepromote kama nyewe ni washikaji, ni rafiki, unataka kupromote hiyo nyimbo vizuri.
Yeah, kweli. Unaona kwa mfano kama kolabo ya Rema na Selena Gomez. Angalia Selena ambavyo anaichukulia ile ngoma, eh?
Yeah.
Kama yake yuko proud nayo.
Kama yake. Yeah.
So kolabo za aina hiyo zinafaa sana.
Yeah, zinafaa sana.
Sio kwamba unamshirikisha mtu alafu yeye ndo anaonekana kama wewe akakusaidia.
Yeah.
Nimesha kuona pia hata kina P Square alimshirikisha TI, yani jamaa hata hakuwahi kuongelea huo wimbo.
Yeah.
Kolabo za aina hiyo waga haziko healthy kabisa.
Yeah. Yeah, because na watu wanaona, si unaona, umeona kabisa.
Yeah. Yeah, it's obvious.
Yeah, watu wanataka kuona wasanii wakija pamoja, yani wana hang out, wana vibe, like hiyo kitu inafurahisha mashabiki sana.
Yeah.
Yeah.
Interesting. Kupata kolabo na Marekani pale ni kazi ngumu, sasa wale big names.
Inategemea, yani inategemea na timing, saa ingine Mungu tu, yani kwa hiyo inategemea ukisign deal, of course ukimlipa mtu unapata collab.
Yeah. Yeah.
Na kuna wasanii wengi ambaye wana collabs na wasanii wakubwa kwa sababu wana hela, lakini bado hawajulikani au bado hizo nyimbo hazipigwi kwa sababu hiyo vibe haipo.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo unaweza kucollab nao, lakini ndo hivyo, yani inabidi tu nyimbo hiyo nzuri na msanii mwenyewe apende.
Okay. Okay.
Yeah.
Hivi ushawahi kusainishwa na hizi label hizi?
Nimefanya distribution deals na nimefanya distribution deal na Empire.
Na? Oh, Empire.
Yeah, I've done with them. Kuna nyingine juzi nimefanya na Too Lost, company inaitwa Too Lost.
Okay.
Kwa hiyo hao wawili ndio nafanyaga distribution nao, lakini nafanya each album. Kwa hiyo each album naangalia nani do I want to distribute this album.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo vinakuwa vizuri kwa sababu hamna mashaka mengi. Wanakusign, wanakupa hela, labda wanachukua asilimia labda 70, alafu wakisharudisha hela yao unaweza ku change, alafu labda tufanye 50-50, au labda mimi sasa nipate 70 alafu wewe upate 30.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo distribution deals inakupa freedom, uhuru kufanya unachotaka.
Okay.
Yeah.
Hauko interested sana ama sio shabiki wa kuwa under label hizi ambazo ni za kawaida?
Kwa sasa hivi naangalia kuwa kwenye label, because ukiwa kwenye label kuna vitu vingi unavipata ambao huwezi kupata kwa independent.
Yeah.
Yani kwa sababu sasa hivi vitu vilivyokaa mitandao, inabidi uwe na hela kuendelea kupush kitu.
Yeah.
Yani haijalishi nyimbo iwe nzuri kwa kiasi gani, inabidi uwe na hiyo budget kuendelea kuipush mpaka ikifika, na hujui hiyo siku itakuwa lini.
Yeah.
Na hizo label wana unlimited budget, kwa hiyo wakitaka kukupush kitu wanapush, au unaweza kufika level fulani hivi, lakini hizo resources kujisukuma tena hazipo. Kwa hiyo kuwa kwenye label ni inasaidia sana. Au marketing team yako labda wanajua watu ambao wanafanya kazi Instagram, au wanajua watu ambao wanafanya kazi TikTok, unaambia hey, naomba umsaidie msanii wangu huko.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo yani hizo connections zipo. Kwa hiyo inabidi ucheze huo mchezo kidogo upate unachokitaka kupata, alafu ndo uwe independent kama Jay-Z alivyofanya.
Yeah.
Amesign, alafu alivyokuwa mkubwa ametengeneza hela yake, amenunua ile contract, alafu amekuwa independent. Kwa hiyo bado na bado anatumia label.
Yeah.
Kwa hiyo yani hizo label zipo.
Kwa mziki wa Marekani huwezi kuepa, kwa sababu nadhani almost wasanii wengi asilimia labda 98 wote wako under label.
Yeah.
Ni wasanii wachache kina Ross yule labda ndio unaona wako independent.
Yeah. Independent.
Wasanii wachache sana, I mean, wasanii mpaka Beyonce yuko na label, yeah.
Yeah, kwenye label. Yeah.
Kwa hiyo haiepukiki kule.
Yeah, uwezi, yani unafika tu kwenye level fulani hivi, alafu unahitaji huo msaada wa label, kwa sababu biashara ndo imewekwa hivyo.
Yeah.
Watu wengine kama wana mamilioni ambayo wanaweka kwenye mziki yao au wanaweka mitandaoni ili watu waone, wataonaje kitu chako?
Yeah.
Unaona, kwa sababu unagombana nao sasa.
Sure.
Yeah.
Okay. So kitu gani latest ulichonacho sasa hivi? Ngoma ipi ambayo labda mtu anatakuwa vibe nayo?
Sasa hivi na ngoma inaitwa Little Prince na ni kitabu pia.
Little Prince, yeah.
Little Prince. Yeah, kwa hiyo hizo lyrics ni kitabu, haya mistari ni
Pia umeipa shout out Tanzania mle.
yeah.
Very nice.
Kwa hiyo mziki yangu sasa hivi inaanza ku incorporate Kiswahili kidogo na ku shout out Tanzania kwa sababu kule inanifanya niwe unique.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hamna mtu bado wa kule ambaye amerep Tanzania.
Yes.
Yeah, msanii wa kule. Kwa hiyo hicho ni kitu naona ni muhimu sana nifanye. Yeah.
Oh, so Little Prince ina kitabu pia.
Ina kitabu pia ambayo iko Amazon, watu wanaweza kununua Amazon.
Ah.
Yeah.
Wow, umeandika mwenyewe.
Nimeandika mwenyewe.
Inahusu nini?
Kwa hiyo lyrics zake inahusu my great grandfather, kwa hiyo baba wa babu wangu alipotoka na mimi nimefikaje, yani nimefikaje Canada kutoka na yeye alipotoka Maji Moto, alafu akahamia Musoma, yani ni story yake mpaka babu yangu, yani ni true story ya familia yetu, yani true story.
Ah, okay. Okay. Ambayo ni true story ya familia yenu. Okay.
Yeah.
Na ina picha, kitabu kikoje?
Ina picha, yeah. Kwa hiyo ni picha book, ni yani inaonekana kama ni ya watoto, lakini hata watu wazima wakisoma wakasoma, na ukisoma unaweza kucheza na hiyo nyimbo unaisoma, yani at the same time kwa wakati mmoja inaendana.
Wanaweza wakaelewa. Ah. Okay. Oh, wow. So kwa watu wanaweza wakapata Amazon, si ndio?
Yeah, unaweza kupata Amazon,
Aha. Lakini pia hili ni swali ambalo lazima nikuulize. Kuna muda ulikuwa unafanya mambo mengi kupitia NFT.
yeah.
Na hata hicho kitabu pia kilikuwa kuna mfumo huo pia.
Kwenye NFT, yeah.
NFT ni kitu gani kwa mtu ambaye ndo anasikia kwa mara ya kwanza?
Sasa hiyo ni swali gumu kwa mtu ambaye anasikia mara ya kwanza, lakini NFT ni inaweza kuwa nyimbo, inaweza kuwa picha, yani ni file ambayo iko kwenye kompyuta, yani yoyote inaweza kuwa picha.
Okay.
Sana sana zinakuwaga picha na nyimbo au video, na unaiuza kwenye internet.
Okay.
Sasa ukiuza kwenye internet watu wananunua, na wakinunua hiyo hela inaenda kwako automatic, yani hapo hapo, sio lazima uende benki au huku au huku kuchukua hela, inaenda kwako automatic. Na kwa mfano labda mimi nikiuza nyimbo na wewe ukinunua, watu 10 wakinunua, wakiuza tena napata asilimia ya hiyo sale. Kwa hiyo inaweza kuwa 10% ya hiyo sale.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ndo iko hivyo, yani unauza nyimbo yako directly kwa washabiki wako.
NFT iko kwenye mambo ya blockchain haya.
Kwenye
Ishaleta leta watu wengi sana kuongea kuhusu hiyo sayansi, teknolojia ya blockchain. Ni mambo magumu sana, lakini apparently Allan hapa imemfaidisha. Umekupa chochote, umeona faida ya NFT?
Nimeona faida sana, yani nimechukua hiyo hela niliyotumia kuuza mziki alafu nikajenga saloon. Hiyo saloon bado sijaifungua bado, lakini iko St.
Iko huko St. Paul.
Paul. Sasa hiyo saloon ni saloon ya kwanza ya kupokea crypto. Yeah, kwa hiyo unaweza kuingia, unanitumia crypto, alafu unaweza kupata haircut, unaweza kunyoa, massage, vitu kama hivyo.
Ukija na cash poa.
Poa. Yeah, tunachukua cash pia.
Ah, okay, sawa.
Yeah.
Lakini ni sehemu ambayo kama una crypto unaweza ukapata huduma.
Kama una crypto unaweza kupata huduma, lakini
Na hiyo ni ya kwanza kwa St. Paul.
wa kwanza duniani.
Ah, okay.
Yeah, wa kwanza, hamna mtu ambaye amewahi kufanya hivyo.
Wow. Usichukulie poa hiyo. Ya kwanza duniani kuwa na saloon ambayo inapokea malipo kwa njia ya crypto.
Ya kwanza duniani. Ya crypto.
Wow.
Yeah.
When you're an artist, you take something that doesn't exist and you make it happen. We saw the whole vision first. Then as soon as it was done, they were like, oh, dang, this looks crazy. It's like, yeah, I know. He told us, but we didn't get it.
Let me hit it on cloud nine. Don't forget it on cloud nine.
What inspires me as an entrepreneur is the same thing as what inspires me being an artist or being a musician, just creating, putting the puzzle piece together, the same way you put together a song and make sure everything's in key and the harmonies line up. It's the same thing with the business.
Girl, I do everything, the jack of all trades.
Man, Crypto Cuts is just a vibe that I feel like needed to happen. It's completely high-end. I built it with my own hands. You know what I'm saying? Who else is doing that? Put myself on, shine it, putting my family on. And then through that, you're able to easily help others, right? You want to give from an overflowing cup. It's locally, and it's nationally, then it's internationally. Then people are like, this music got me through cancer, it got me through rehab, it got me through depression. That always feels great. Just powering through all the negativity that's in the world, waking up with a smile on your face. And that's a stunt.
So unaifungua lini?
Nikipata Vitu vikikaa sawa, sasa hivi na train tu hao wafanyakazi. Yeah, kwa sababu nataka hiyo service iwe nzuri sana.
Aha.
Watu wanaisubiria, yani watu wanaisubiria sana kwa sababu iko karibu na bank, iko jengo hiyo hiyo.
Ah. Yeah.
Kwa hiyo yani hao watu ambao wanafanya kazi, yani wabunge nini wanapita, wa polisi wanakuja, yani watu wanafurahia sana.
I say. Mzee, unaenda kutengeneza mpunga mzee. Safi sana, safi sana.
Yeah, kwa hiyo yani watu hawajaichukulia poa. Kwa hiyo nataka yani nikifungua iwe service iwe ya juu.
Yeah. Can't wait kuona picha, video ya uzinduzi na palivyo. Hujai share hiyo?
Ya, nimeshare video iko Instagram yangu, inaonyesha wakati tulikuwa tunajenga na picha za ndani ndani.
Ah, okay. Ah. Okay.
Yeah.
Ah, sijui kwa nini sijaiona. Bado ipo.
Ipo bado. Ni post ya kwanza, inabidi tu scroll down.
Okay, so watu wataiona, wataiona.
Yeah.
Aisiongere, so saluni inaitwaje?
Inaitwa Crypto Cuts. Yeah.
Wow, huyu jamaa noma sana.
Yeah.
Crypto Cats.
Crypto Cuts.
I say. So unahisi mwaka utaisha au mwaka huu unaweza kazinduliwa? Lini unahisi itakuwa tayari?
Yeah. Mi nafikiri itakuwa tayari kabla ya Christmas.
Ah, kabla ya Christmas.
Yeah, kabla ya Christmas, kwa sababu kuna watu naongea nao sasa hivi ndo wanamaliza shule ya kinyozi, shule ya urembo. Kwa hiyo ndo wanamalizia malizia sasa, wakisha graduate ndo tutaanza.
Okay. Okay. Kwa hiyo headline hapo tunasema rapper wa kwanza kuwa na saloon ambayo ni inatumia crypto. Hiyo ni headline ya dunia nzima ujue.
Yeah.
First rapper in the world kutumia crypto kwenye saluni yake. That's amazing mzee.
Yeah.
Safi sana. So lakini nafahamu kwamba wewe ni boxer pia. Umefikia wapi kwenye?
Hiyo nafanya tu kwa yani kwa afya na mi mwenyewe kujua self defense.
Ah, okay.
Yeah, kwa hiyo hicho kitu yani boxing si huwezi kuchukulia poa, kwa sababu hicho kitu lazima ufocus nguvu yako yote, sababu yule ambaye unapambana naye unaweza kuta yeye afanyi kazi, hana kitu chochote, yeye 24/7 anaamka ana train.
Ah.
Sasa mimi na vitu vingine, na mziki na biashara hivi, kwa hiyo nikisema napambana kweli kweli, kuna mtu mwingine ambaye atakuwa ananizidi tu, kwa sababu yeye maisha yake yote iko kwenye boxing.
Yeah. Ni kweli. Ndio hapo.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ni kwa ajili tu ya afya na self defense, sio kwa ajili ya kuingia ulingoni.
Na labda sasa labda nikipata kitu kama cha kupambana na Jake Paul au celebrity boxing match za hivyo, yeah, hiyo nitafanya, lakini inabidi it makes sense.
Okay. Ah, za hivyo ambazo unajua kama zitakutoa.
Unajua, kwa sababu boxing ni kama mziki, yani ulipwi mpaka ufike mahali fulani hivi.
Yeah.
Kwa hiyo kuingia ingia kichwa kichwa tu, yani sio, it's not wise.
Kweli.
Yeah.
Okay. Lakini so far advantage zake za ku train boxing ni nini zaidi ya afya?
Zaidi ya afya, hata yani mental unakuwa sharp.
Ah. Okay.
Yani nikitoka gym najisikia clear kabisa, yani vitu si question question, yani najua nachotaka kufanya. Hiyo inasaidia sana.
Yeah.
Inasaidia pia just hiyo confidence pia, yani kujua kwamba unaweza kujitegemea, kujua at least kila sisi wote tuna damu, sisi wote ni wanadamu, lakini at least kitu kikitokea najua hiki na hiki, inakusaidia sana.
Unajua umesema hivyo, nimekumbuka kuna clip moja inasambaa mtandaoni, nadhani si ni South Africa au wapi. Jamaa yuko na demu wake, afu jamaa wawili wako kwenye pikipiki waka pull up pale, wakatoa cha moto, waka wanyang'anya, so wakamchukua mkoba wa mwanamke yule, jamaa akakimbia, jamaa akamkimbia demu wake akakujihami. Sasa wale jamaa wakamwonea huruma, wakasema, ah, sasa ukakimbiwa tena, wakamrudishia, sijui kama ni stage au vipi. So wakamrudishia vile vitu walivyomchukulia, kwa sababu wameona kwamba mpenzi wake kamkimbia.
Yeah.
So ndo mambo kama hayo kwamba kama labda of course kwenye bunduki hamna namna, haijalishi nguvu, lakini self defense ina matter sana pale ambapo mtu anapotaka kukuchokoza.
Yeah. Inamatter sana. Inamatter sana. Unajua nimechukua class ya bunduki kwa sababu wana klasi zao unaweza kuchukua wakuelimishe kuisafisha, kuitumia nini, na nimemuuliza nifanye yani training gani ili niwe na aim nzuri au nitumie bunduki yangu vizuri, na mwalimu aliniambia kitu cha kwanza ni afya yako mwenyewe, kwa sababu kitu kikitokea kama afya yako haiko nzuri, Utakuwa ufikirii vizuri.
Ah. Yeah. Ah.
Yeah, kwa hiyo hata kama unahitaji kukimbia au kitu kama hicho, inabidi uwe na pumzi.
Ah.
Yani hiyo afya inakusaidia kwa sababu mtu akishapiga hicho kitu, yani sauti inakuwa, sijui nisemaje, yani inakuwa kinalia.
Yeah. Mwake cha moto kinalia kwa sauti kubwa sana.
Kwa hiyo usipokuwa na afya nzuri unaweza kuta yani hiyo sauti tu una, yeah, kwa hiyo aliniambia yani wewe endelea tu kuenda gym nini itakusaidia.
Yeah. Eh. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unayo nyumbani.
Yeah. Lazima.
Okay.
Mi naona lazima.
Mm.
Yeah, mi naona lazima.
Okay.
Yeah.
Na ni rahisi kumiliki silaha Marekani, eh?
Ni rahisi sana.
Yeah.
Yani hata kwenye kituo cha basi unaweza kununua ukitaka.
Ah.
Yani ni kitu cha rahisi, kitu cha rahisi. Watu wengi sasa hivi ambao wanafanya hizi shootings nini ni watoto.
Yeah.
Yani miaka 12, yeah.
Mass shooting zimekuwa nyingi sana.
Zimekuwa nyingi sana kwa sababu kule masilaha yako kwenye desturi, yani wali hivyo ndo America ndo walipata power na hivyo vitu.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo hawa watu ambaye wanahamia sasa na hao wanajisikia inabidi wawe, yeah, wawe nayo.
Mm. Okay.
So
Kwa hiyo yani ni kawaida kabisa wana kila mmoja ana chake ukimletea cha, yeah.
ni kawaida sana, ni kawaida sana.
Kama vile kumiliki simu tu.
Yeah, kama simu.
Mm.
Yani ni kawaida sana.
Okay.
Yeah, na huwezi kujua nani anao na nani hana.
Nani anayo, nani hana. Yeah.
Sema ukienda kwenye states za kusini kama Texas hivi wanavalia nje kabisa.
Ah, anaweka kabisa hapa.
Yeah, wanaweka kabisa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, lakini ukianza kupanda juu labda kwenda more north kama Chicago, Minnesota, New York, sheria zinakuwa tofauti.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo watu hawaonyeshi onyeshi.
Mhm. Okay.
Yeah.
Ah, na blacks kwa kutishiana hii ni kawaida yani watu wanazichomoa tu.
Kawaida. Ni kawaida sana. Yani hicho ni kitu cha kawaida.
Na why Chicago kuna mauaji ya blacks on blacks, ni blacks kwa blacks sana?
Unajua Chicago wenyewe ni culture yake ni ya gangs.
Yeah.
Na imeanzia na Italian mobs na ni Irish mobs.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo hiyo mob culture ilikuwepo hata kabla hao weusi kuwepo, hata kabla blacks kuwepo.
Yeah.
Yani hiyo culture inakuwepo, lakini unakuta hao watu wameshajisafisha sasa.
Mm.
Lakini hiyo culture wameileta wao, unaona? Kwa hiyo sasa na wewe kama unaingia kufanya biashara inabidi na wewe uwe nazo.
Mm.
Labda kwenye hiyo enzi ambaye alcohol ilikuwa illegal, pombe ilikuwa uruhusiwi kunywa, uruhusiwi kuuza.
Yeah.
Sasa unakuta watu ambao walikuwa wanasafirisha, ambao wanaitengeneza, walikuwa wana vikundi, lakini vikundi vyao vilikuwa vya kabila. Kwa hiyo unaona kama wa Italian walikuwa pamoja, wa Irish walikuwa pamoja, weusi walikuwa pamoja.
Mm.
Kwa hiyo Chicago historia yake ni ya gangs. Tangu wakina Al Capone au wakina hao ndio historia yake. Sasa ukimix hicho kitu na a place ambaye hamna hela, na alafu ukiweka madawa, yani ukishanganya hivyo vitu sasa unapata changamoto, unajua.
Mm. Yeah.
Na Chicago wengi wao ambao wana beef, yani huyu anakaa hapa na huyu anakaa hapa. Kwa huyu anakaa mtaa huu, this street, huyu anakaa this street.
Mm.
Kwa hao wana beef kwa streets kinawaka.
Wakikutana kinawaka. Yeah.
Yeah, kwa hiyo yani ni kitu cha tofauti Chicago. Yani Chicago ina majini yake yenyewe, you know, so yeah.
Mm. Sio sehemu ambayo unawishi kwenda kuishi wewe.
Unajua Chicago kwa, yani Chicago yote ni pazuri. Ni south side, yani ni portion south side Chicago na west side Chicago ndo vinakuwa, lakini Chicago nzima unaenda fresh tu.
Ah. Yeah. Fresh kabisa.
Kuna neighborhood inabidi uavoid, ndo hivyo yani.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, usifike kule, na kweli hamna reason kufika, yani there's no reason kwenda kule.
Usifike kule.
Kwa hiyo yani wewe unakaa tu palipokuwa sawa, poa.
Yeah. Okay.
Yeah.
That's Chicago.
Yeah.
Wao wenyewe wanaitamka hivyo. I see Allan, nimefurahi sana. Mimi napenda sana kusikia hizi story. Naamini pia wana SnS wengi pia wanapenda kujua dunia inakwendaje, hasa Marekani, kwa sababu Marekani ni taifa kubwa au vipi? Kwa hizo story tunapenda kuzijua vile vile kutoka kwa watu wanaoishi kule kule. Mzee, asante sana. Kwa hiyo tunasubiria uzinduzi wa CryptoCat.
Asante sana. Poa.
Hiyo itakuwa kwanza utaipeperusha Tanzania au vipi? Kwa sababu ni kitu kikubwa hicho mzee, au vipi?
Yeah, lazima, lazima, lazima.
Kwa all the best. Kwa wafanyakazi watakuwa wa kike, wa kiume, wote.
Mi naona wa kike ndo itapendeza.
Ah, unaweka watoto wakali tu pale mzee.
Kwa sababu sisi waume hatuna place kwenda kujikule, hamna sehemu nyingi watu wa kiume wanapoenda kuweza kwenda Kujipendezesha.
Mm.
Yeah, kwa hiyo yeah.
Yeah. Okay. Kwa hata vinyozi watakuwa wa kike, unataka kufanya hivyo kama wapo.
Kama wapo, lakini mi nachukua yule ambaye yuko mkali.
Okay.
Yeah, mi naangalia hicho kitu ambaye yuko mkali. Yani mkali kunyoa.
Demo mzuri au mkali kunyoa. Ah, mwenye uwezo wa kunyoa.
Mwenye uwezo. Yeah.
Unahisi utakuwa na wafanyakazi kama ngapi vinyozi pale?
Labda vinyozi mmoja au wawili tu. Yeah.
Aha, okay.
Kwa hiyo inakuwa ni mahali cha private.
Yeah.
Yeah.
Okay. Perfect sana. Kila laheri. Na ndio hivyo, ana Little Prince, ni Little Princess.
Little Prince.
Little Prince ni wa kiume, au sio? Ndo ngoma yake mpya, lakini ni kitabu vile vile kiko Amazon, na hiyo ndo ALLAN KINGDOM. Follow Instagram kwa jina hilo hilo ALLAN KINGDOM, hana mbwembwe nyingi, au sio? Ufuatilie na mengine. Ama kingine kipi ukufuate wapi tena?
Instagram, Twitter, Facebook, ALLAN KINGDOM, YouTube, Thread.
Yeah. Thread hujajiunga bado?
Yeah, bado.
Umeshajiunga bado?
Nimedownload, ina download sasa hivi. Kwa hiyo, yeah.
Kote watu wanavuruga tu.
Yeah.
TikTok.
TikTok nipo pia. Yeah, TikTok nipo.
Okay.
Yeah.
So kote huko watu wanavuruga. Asante sana mzee.
Asante.
Pamoja sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hadi next time. Kwa heri. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.